أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعش حياتك هانئا بالصالحات لتغبطا، بالصالحات لتغبطا.
أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعش حياتك هانئا بالصالحات لتغبطا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala aliyoturuzuku hai na uzima. Leo tumeweza kuwatembelea ndugu zetu hapa katika mji au mtaa wa Mazera, sehemu inaitwa Mang'ombe. Wallahi alhamdulillah, kwanza tunapeana shukrani kubwa kwa wale ambao kwamba wanawakumbuka ndugu zao, pamoja na kuwa hawawajui wao, wako mbali, hawajui hawa na hawa hawawajui wale, lakini hivyo hivyo wanahurumiana na wanawakumbuka. Tushukuru Mungu kwa hilo. Nimepata mapeni machache kupitia kwa baadhi ya ndugu zangu, na alhamdulillah tukaamua tuje tuweze kusaidia familia tano. Hawa ni watu watano, lakini wako kwa niaba ya familia tano, na tumeweza kuwaletea mizigo haya midogo ili ipate kuwasaidia katika maisha yao, na wengi wanahitajika kusaidika kama hivi, lakini ikiwa hatuwezi kufanya kwa wote, basi hatutaacha kuwafanyia wote, tutafanyia baadhi tu. Ningependa tupate shukrani kwa mzee mmoja na mama yetu mmoja, alafu baadaye tukamilishe yale ambayo kwamba tumekusudia kuelezeni. Naam, karibu mzee.
Sisi tunatoa shukurani kubwa kwa msaada ambao tumeupata kwa leo, na hii ni shukrani kubwa sana kwa sababu sio wengi wanaofanya kama hivyo, na hatuna la kuregesha, ila tunawaombea Mwenyezi Mungu hawa waliofanya hivi wazidi kufanya kwa wengine.
Shukran sana, Allah kubariki. Naam, nani atachangia kama?
Kwa majina naitwa Rehema Omar. Mimi ni mjane, nimeoleka hapa Magombe. Nimeshukuru kulingana na mzigo wenye nimeupata. Siwajui hao wenye wamepeana wala mimi hawanijui. Lakini kwa niaba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi natoa shukurani kwa Mungu. Kama ingelikuwa si Mungu, mimi singehesabika. Nawaombea hao wazidi kupata, wazidi kunifikiria maishani mwao mpaka ahera pia Mungu awazidishie baraka na amani. Ustadhi Jamali, nakuombea, kama ingelikuwa si wewe, mimi nisingepata. Pia we Mungu akuzidishie baraka zako na amani zako usikuishie pia. Yaani kila wakati unaponyosha mkono wako upate, Mungu awe pamoja na wewe.
Shukran sana, barakallahu fikum. Wallahi kwa kweli haya wengi wanayaona ni madogo yanafanyika, lakini yana athari kubwa kwa ndugu zetu hawa ambao kwamba wengi wamewasahau kulingana na hali zao pale walipo. Tukabakia mijini sisi tuendelea kufurahika na neema alizotupa Mungu, na hawa ndugu zetu tuwasahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatangulia kusema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'ira aljasadi bisahri walhumma. Mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kushikamana kwao ni mfano wa kiwiliwili. Kidole kikiuma basi jicho halitafungika kwa kulala. Na sisi ndo tutakiwa tuwe hivyo, tuwahurumie wale ambao kwamba wako kijijini na wanapata tabu. Tumeweza kuwaletea tu chakula kichache, unga, mafuta, mchele, sukari na maharagwe na pia maji, maanake watu vijijini wanapata tabu sana na maji. Tukaamua tuwaletee maji haya machache, na pia Allah akituwezesha biidhnillah tutawachimbia visima pale walipo ili wapate maji. Fa afdalu sadaqa saqyul ma, sadaka ambayo kwamba ni mzuri zaidi ni kunyesha maji. Nitampatia nafasi katibu ambao kwamba anaitwa Abubakar kwa niaba ya Sheikh Jamal ambao kwamba amenikaribisha na akanileta hapa na anajali wana vijiji wake, lakini niaba yake ni katibu huyo, tutampatia nafasi ili atoe shukrani yeye kama naib wa Sheikh Jamal.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama kweli kwa niaba ya kamati, kwa niaba ya wenzetu ambao tumehudhuria katika mkao huu, mimi kwa niaba ya wenzetu wote hata wale ambao hawako, ningependa tu kutoa shukurani kwa wale ambao wameguswa na hali za maisha za watu wanavyoishi kijijini, mpaka wakaleta fikra ya kwamba wao watawatembelea na kuangalia hali zao za kijamii jinsi wanavyoishi. Kwa kweli huku vijijini kuna changamoto nyingi sana ambazo wanavijiji wanakabiliana nazo, lakini kwa wale ambao wanakaa mijini lakini wamefikiria kwamba huku vijijini watu wanaishi vipi, wakaleta fikra kwamba wao watakuja vijijini kama huku kutembelea kwa kadri ya uwezo wao, Mwenyezi Mungu atawalipa pale walipo, kwa sababu mimi siwajui na hao pia hawanijui, lakini kwa kitendo hiki ambacho wamekifanya Mungu mwenyewe ndio atakayewalipa. Mimi kwa kweli sina mengi, kwa niaba ya kamati, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi nimefurahika kwa katibu kuweza kuongea, lakini tu kikubwa ningependa niwaambie hawa na yoyote ambao kwamba ni mfano wao wajue ya kuwa ndugu zao baadhi yetu tuko huko mijini, lakini tunawakumbuka na tunawafikiria ni namna gani tutawasaidia. Pamoja na kuwa siku zote kheri haipendwi na watu wengi, ni watu wachache tu, na hao ndio wenye kupenda kheri. Sisi wachache tutashikana na kile kichache tunachokipata ili tujue tutawasaidia. Hatutaweza maliza shida zenu, lakini tutaweza kuwapunguzia shida zenu kwa kiasi ambao kwamba Mungu ametujalia. Kwa hiyo biidhnillah, msihuzunike wala msisikitike, mujue mko na ndugu zenu kwa dini na imani wanawafikiria, na biidhnillah maadamu tuko na nia njema na tufanye hili kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, tutapata uwezo vizuri na tutawafanya wale ambao kwamba wameishi wakiwa wanahuzuni kila wakati wapate kucheka na wapate kufurahika katika maisha yao. Tu tunachotakiwa ni tusubiri na tumuombe Allah biidhnillah, wakati aliopanga Mungu ukifika sote tutaipata faraja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.